Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, namaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tuangalie jinsi ya kuandaa kisinia cha chakula nyumbani, rahisi sana na cha bei nafuu. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho, tuandae wote kisinia cha chakula. Karibu sana. Kwa mahitaji hapo nitatumia samaki, ndizi, viazi mbatata, vipande vya kuku, zabibu, viungo vya pilau, mayai, vitunguu maji, vitunguu saumu, nyanya, karoti, hoho, chumvi, mafuta ya kula, mchele kwa vile nitahitaji kupika pilau na vitu vingine ambavyo tutaviona. Kwa hiyo nimeanza kusafisha samaki vizuri, nikamkatakata, na sasa nina marineti kwa kuweka chumvi pamoja na vinega, lakini unaweza ukatumia limao au ndimu. Baadaye naenda kukaanga hawa samaki kwenye mafuta iliyopata moto vizuri. Sato mimi naona huwa wana ladha nzuri sana, kwa hiyo sikuweka viungo vingi, nimeweka tu chumvi na vinega au limao au ndimu. Nimepika upande mmoja na ulipokuwa tayari nikageuza upande wa pili kama hivyo. Na wakati upande wa pili unaiva, sasa hivi naenda kumarineti vipande vya kuku. Nimetumia hivi vipaja, lakini unaweza kutumia kuku mzima au sehemu yoyote ya kuku. Nimeweka chumvi, nimeweka vinega, lakini kama nilivyosema unaweza kutumia ndimu. Nimeweka pia vitunguu saumu pamoja na tangawizi kwa ajili ya ladha, harufu nzuri. Na pia nimeweka pilipili manga ya unga kidogo kukata shombo. Nimeweka binzari nyembamba ya unga na giligilani ya unga. Napenda sana harufu ya giligilani kwenye chakula. Nimeweka pia paprika kidogo na rangi ya chakula nyekundu nimeweka kidogo sana. Kisha nikachanganya vizuri, na baada ya kuchanganya nikamarinate kidogo kwa dakika 30. Baadaye nikaja kukaanga vipande vya kuku. Wakati huu samaki alikuwa ameshaiva, nimewaokoa. Kwa hiyo sasa hivi nakaanga vipande vya kuku hapo kwenye mafuta aliyopata moto vizuri. Unaweza ukaweka kwenye mafuta mengi, mimi nilikuwa na mafuta hayo tu, ndio maana nimekaanga kwenye mafuta hayo. Na baada ya kuiva upande mmoja, nageuza upande wa pili, na wenyewe upikike uive kama ambavyo umeiva upande wa kwanza. Kama hutaki tangawizi na kitunguu saumu unaweza usiweke, lakini mimi napendelea sana. Wakati huu nilikuwa nimemenya viazi, nimekata mkato wa chips kwa vile nilikuwa nataka kupika chips yai. Kwa sasa hivi tuanze kuvikaanga viazi au tukaange chips ziive kabla ya kukaanga chips yai. Nimeweka hapo viazi kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri, nitaviacha vipikike na viive mpaka maji yote kwenye viazi yakauke kama hivi, viazi vikauke na viwe vimeiva. Kama hapa tayari vimeshaivya na viokoa na vitoa kama hivi, viazi vyangu vilikuwa tayari. Kwa vile napika chips yai, basi kwenye bakuli nimegonga mayai manne, unaweza kutumia mawili kutegemea na ukubwa wa chips zako. Nikaweka chumvi, nikaweka pilipili manga ya unga, nikaweka na carrot kwa ajili ya kuongeza ladha nzuri kwenye chips yai. Nikakoroga, nikayapiga hapo yapigike vizuri. Na sasa hivi twende tukaandae chips yai kwenye flampeni. Hapo nimetia mafuta kidogo sana, alafu nikatia zile chips, na pia sikuzipika zote. Na zilipopata moto kidogo vuguvugu, nikaweka mayai, nikamwagia mayai humo, nikapika upande mmoja kama dakika moja hivi. Baadaye nikaja kugeuza kwenye sahani hapo, nikageuza upande wa pili na wenyewe upikike. Wakati huu pia twende tukaandae ndizi au tukakaange ndizi baada ya chips yai kuiva. Nimemenya ndizi na baadaye nimekuja kuzikaanga kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri. Hizi ni zile ndizi za kuiva, ndizi mshale, zile ambazo zina sukari ndani. Nimezikaanga hapo, na kwa vile zenyewe ni ndizi tamu, sikuzifanya mbwembwe nyingi, nimezikaanga tu zenyewe kama zenyewe. Nimekaanga upande mmoja ulipokuwa tayari, nikageuza upande wa pili.
Nikaupika na wenyewe ulipokuwa tayari basi nikazitoa kwenye mafuta, na nilipika tu ndizi 4, lakini unaweza ukapika nyingi zaidi kulingana na ukubwa wa familia yako au unavyohitaji. Ndizi zangu zipo tayari, na sasa tukaandae ndizi lakini za futari. Ni kama zile ndizi ambazo nimetoka kukaanga, zilizobaki nilizipika futari kama hivi. Hapo nimeweka iriki pamoja na sukari, napika zile ndizi za nazi za sukari. Kwa nimeweka iriki, sukari na chumvi, nimeweka na maji kidogo, nazipika mpaka ziive, zilainike, na hazichukui muda mrefu kwa sababu zenyewe zinakuwa zimeiva. Na zilipoiva nikaweka tui la nazi kama hivi, na hapa sasa hivi nitalipika tui la nazi mpaka liive, liwe zito, liingie likolee kwenye ndizi kama hivi. Na hapa pishi langu la futari ya ndizi za nazi ipo tayari. Sasa twende tukapike pilau. Pilau nimeanza kwa kukaanga vitunguu maji vya kutosha. Nilikuwa nataka pilau iwe ya brown. Nimetia kitunguu saumu kama kawaida na vipika pamoja mpaka viwe vya brown kama hivi. Na sasa hivi naweka viungo vya pilau. Nimeweka hapo kijiko kimoja na robo, na koroga kidogo. Na pia naweka karoti. Kwa vile pilau yangu sitatumia supu ya nyama, nitatumia maji, kwa hiyo naongezea ladha kwa kuweka karoti pamoja na nyanya moja ya kusaga ili pilau langu liwe na ladha zaidi. Kwa vile sitatumia supu ya nyama yoyote, nitatumia tu maji. Baadaye nikaweka maji ya moto au ya uvuguvugu. Mimi huwa napenda kutumia maji ya moto, lakini unaweza ukatumia maji baridi ukasubiri yachemke. Mimi huwaga naona tabu kusubiria yachemke, kwa hiyo naweka maji ya moto, ukiweka tu yanachemka kama hivyo. Hata hivyo chakula changu kinakuwa kinachangamka. Basi hapo maji yanachemka, mimi wakati huu natia chumvi kuongeza ladha zaidi kwenye wali wangu. Na nimeonja chumvi imekuwa sawa. Sasa ninaweka mchele, na nimetumia mchele wa kawaida. Nauweka hapo, napima maji kulingana na mchele wangu, nikaongeza kidogo maji, halafu nikafunika uchemke mpaka uive maji yote yakauke. Na wali wako ili upendeze inabidi uchemke vizuri pande zote, hakikisha unachemka vizuri, na uache hapo uendelee kuchemka mpaka maji yote yakauke kama hivi. Na yalipokauka kama hivi, muda huu mimi naweka zabibu kavu. Nitumia zabibu kavu aina hii, unaweza kutumia zile nyeusi au zozote. Nimeweka hapo, nataka kuongezea ladha mchele wangu au pilau yangu. Kama nilivyosema sijatumia ladha ya supu, kwa naongeza ladha nyingine nyingine. Baada ya kuweka zabibu nageuza, na baada ya hapa nitaufunika kuacha uive kabisa kabisa. Nafunika hapo kuacha wali wangu uendelee kuiva zaidi. Wakati huu nimeenda kutengeneza kachumbari, nitengeneza kachumbari tu ya nyanya na vitunguu, na vyakula vyangu vipo tayari. Sasa tuanze kupanga kwenye sinia yetu. Chips yai hizo hapo. Naweka na vipande vya kuku tulivyovikaanga hapo. Pia naweka ndizi. Unaweza ukaongezea nyama na vitu vingine unavyotaka mwenyewe viwepo. Mimi nilitaka hivi ndivyo viwepo kwenye kisinia changu. Naweka samaki. Naweka pia pilau ambayo tumetoka kulipika muda sio mrefu, bado la moto. Naweka hapo. Lakini pia naweka futari ya ndizi za nazi, ndizi mzuzu za nazi. Familia yangu inapenda sana. Namalizia pia kwa kuweka kachumbari ambayo tumeiandaa hapa mwishoni. Mpaka hapo kisinia changu cha chakula nyumbani kipo tayari. Nimetumia chips yai, pilau, futari ya ndizi mzuzu za nazi, samaki, ndizi za kukaanga, vipande vya kuku na kachumbari.
Basi na wewe unaweza ukaandaa kama hichi au ukaongeza vitu ambavyo unavipendelea ambavyo mimi hapa sikuviweka. Kama ni mgeni hapa nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu, na ni kisinia ambacho hakijanigharimu sana, yani sio gharama kabisa kuandaa kisinia kama hiki nyumbani. Kwa haraka haraka, kuku nimetumia wa kupima kilo 1 shilingi 7,000, lakini sijapika wote. Samaki ninapoishi mimi mmoja shilingi 2,000 wa saizi hiyo. Ndizi ni hizi za mzuzu nimetumia za shilingi 2,000, nusu nimekaanga, nusu nimepika futari. Mchele nilikuwa nao ndani. Viazi mbatata kilo 1 shilingi 1,000 na sijavitumia vyote. Mayai kama unafuga kuku unachukua tu kwa kuku, lakini bei yake ni 400 au 500 moja dukani. Nyanya na vitunguu mara nyingi huwa tunavyo ndani na bei zake tunazijua. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kisinia hiki na ukaenjoy na familia yako, au ukaongeza baadhi ya vitu ambavyo mimi sijaweka, au ukapunguza vitu usivyovipenda. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.